Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Sana TV, tukiwa katika kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya mawaidha na qasaid, lakini leo bilkhusus tukifuatilia kipindi cha Hayatu Sahaba, historia ya masahaba, tukiwa katika mwendelezo wa kueleza tarikh ya kiongozi wa masahaba, mtukufu wa masahaba Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Leo tukiwa katika mwendelezo wa kueleza tarikhi yake, tarikhi ya leo ni kueleza vipi kuhama kwake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika mji wa Madina. Lamma ishtadda albala, zilipozidi balaa na maudhi ya Makureishi kwa masahaba, hali ikawa nzito, masahaba wakawa wanapata manyanyaso ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaidhinisha kwamba watu wahame kwenda katika mji wa Madina. Wakati huo tayari kulikuwa na mazungumzo yashafanyika baina ya Mtume na Maansari kwa ajili ya kuwapokea masahaba hao ambao kwamba ni almuhajirin kuelekea katika mji wa Madina. Masahaba wakaanza kuhama mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, khufyatan khufya, kwa kujificha ficha. Wengine ambao kwamba wameweza kuenda kidhahir kama Saidina Umar ibn al-Khattab, ambaye huyu alitangaza hasa kama itakavyokuja katika tarikhi yake. Aliwaambia, sikilizeni, anayetaka kumkosa mkewe, kwa maana atakaye kumwacha mkewe awe ni armala, mjane, au atakaye kuacha watoto wake wa mayatima, basi anifuate nyuma ya hili jangwa. Alikuwa na ushujaa wa hali ya juu kabisa, lakini hamna aliyojitokeza. Kwa hiyo ashahidi kwamba Waislamu wakawa wanahama mmoja baada ya mwingine. Saidina Abubakar kila akitaka kuchukua idhni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anamwambia hapana. Kwa hiyo Waislamu walipotoka, faja'alu yakhrujuna wa yukhfuna dhalika, wakawa wanatoka hali ya kujificha ficha. Fanazalu ala al-ansari fi durihim, wakateremka kwa maansar. Maansari ndio waliowapokea ambao ni al-Aus wal-Khazraj, kuwapokea masahaba hawa na kuwahami na kuwaweka katika majumba yao. Huku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kubaki katika mji wa Makka. Wa aqama an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Makka ba'da ashabihi min al-muhajirina yantadhiru an yu'dhana lahu fil hijra. Masahaba ameenda, Mtume kabaki anasubiri idhni kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo anasubiria mpaka aambiwe haya, sasa leo siku yako imefika. Lam yatakhallaf ma'ahu bi Makkah, na wala hakubakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka isipokuwa baadhi waliokuwa wengine wamefungwa, wengine wamefitiniwa, manake wamefanywa fitna na kadhalika. Vile vile Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa Abu Bakr, katika masahaba waliokuwa maarufu na waliokuwa ni miongoni mwa masahaba watukufu waliobaki alikuwa ni Sayyidina Ali na Sayyidina Abu Bakr. Ama wengine wote kina Sayyidina Uthman, kina Sayyidina Umar, kina Ibn Auf, kina na wale wasabiquna, kina Bilal ibn Rabah, wote wameshahamia mji wa Madina, wamebaki hawa wachache. Wakana Abu Bakr kathiran ma yastadhinu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na Abu Bakar alikuwa mara nyingi kama tulivyosema anajaribu kumuomba Mtume, naomba basi na mimi nihame, kwa sababu Mtume akimpenda sana Abu Bakar, na Sayyidina Abu Bakar alikuwa apenda kila jambo lake amhusishe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema tu mimi madamu waumini wote wameambiwa wahame na mimi nahama, hapana. Alikuwa anataka idhni na kuomba ruhusa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini akimwambia Mtume? Mtume anapoambiwa na Sayyidina Abubakar naomba kuhama, Mtume akimjibu kitu gani? Anamwambia la ta'jal la'alla Allah yaj'alu laka sahiba, usiwe na haraka Abubakar, huenda Mwenyezi Mungu akakujalia mtu rafiki katika safari yako.
Mtume akijikusudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar alikuwa hajui, asema fayatma'u Abu Bakr an yakuna hu. Sayyidina Abubakar akawa na tamaa kwamba huenda akawa ndiye mtume, ndo rafiki yangu ambaye kwamba tutaongozana katika safari hii. Sasa Makuraishi walipoona masahaba wamehama wengi, kabaki mtume, sasa wakaona hapa ndio fursa ya kupatiliza sisi tumvamie mtume na kuweza kumuua. Kwa tarehe ndefu ambayo kwamba walikusanyika katika Darun Nadwa, wakatoa rai, mwingine akasema tumfunge mpaka afe njaa. Akaja mpaka Iblisi. Fikiria, Iblisi kaja kwa sura ya shekhe wa Kinajdi, kwa sura ya shekhe ambayo kwamba atoka katika eneo la Najdi. Najdi ni sehemu za pale pale katika maeneo ya Saudia. Akaja akasema naomba kushirikiana nyinyi katika hili. Ikatolewa rai ya kwanza, afungwe mpaka afe njaa. Iblisi kapinga, sema hapana. Ikaja rai nyingine, tumtoe nje, tumtafutie mahali ambapo kwamba ni jangwani huko tumtupe. Akasema hapana. Rai ya mwisho, tutafute watu 10, vijana 10 katika kabila 10. Katika kila kabila tumtoe kijana mmoja shab ambaye kwamba ana nguvu, anayeweza kutumia upanga wake vizuri, kisha tumuueni Muhammadi kwa panga hizo 10, kwa maana tumpige kwa pigo moja, kisha mtume na kabila lake hatoweza kulipa kisasi kwa makabila 10. Hii ndio ilikuwa fikra ilitolewa na nani? Na Abu Jahl, ambaye wenyewe walikuwa wakimuita Abul Hikma, wakimuita baba wa hikma, lakini Uislamu ukamgeuza wakamuita Abu Jahl baba wa wajinga, kwa sababu wewe unamwangamiza mtume, manake huna akili. Iblisi akaiunga fikra hii, asema hiyo ndo fikra. Ikatokwa na fikra hiyo, wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wao wanapanga vitimbi na Mwenyezi Mungu mwenyewe anapanga mambo yake na anapanga mipango yake. Kwa hiyo wakampangia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sasa leo ndiyo siku ya kumvamia huyu Muhammad na kuweza kufanikisha kile ambacho kwamba twakitaka. Fajtamau fi dari nadwa yatashawaruna fima yasnauna fi amrihi, kama tulivyoeleza, wakakusanyika katika Dar Nadwa, mwisho wakatoka na rai hiyo katika hiyo Dar Nadwa, na wakatoka na malengo kwamba leo tunaenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema walakinna an-nabiyya Muhammadan alima biamrihim wa tamakkana min al-khuruj min baitihi salima, lakini mtume yuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, yupo katika maangalizi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakuweza kumfikia mtume. Akaletewa habari na Sayyidina Jibril alayhi salam, bwana, leo watu wamepanga hivi na hivi na hivi, kwa hiyo leo inabidi utoke usiku wa leo uanze safari yako ya kuhama na kuenda katika mji wa Madina. Pale akambakisha nani? Sayyidina Ali. Akamwambia Sayyidina Ali, Ali njoo ulale kwenye kitanda changu leo. Angalia hapa vipi masahaba walikuwa ni watu wa kujitolea. Sayyidina Ali ashaambiwa kwamba leo watakuja makafiri na washajipanga, na kila mmoja ana upanga wake umetiwa sumu kali, wanakuja kuniua mimi. Kwa hiyo wewe lala kwenye kitanda changu, wakiona wadhanie wewe ndio uko hapo, wakiona wafikiri kwamba mimi ndio Muhammad nipo hapo. Angalia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajenga masahaba, na ndio mwanzo mwanzo wa imani hapo, ndio mwanzo mwanzo hata hawajaenda katika mji wa Madina. Kwa hiyo Sayyidina Ali akakubali kulala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumwambia sasa mimi nitauawa mimi, watu wakija watanivamia. Hapana, moja kwa moja akalala Sayyidina Ali. Na inasemekana katika tarikhi Sayyidina Ali anasema hakuna siku niliyopata usingizi kama siku hiyo. Angalia siku ambayo kwamba maadui wanakuja kutaka kumuua Sayyidina Rasulullah, wanataka kumvamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anaambiwa Ali alale kwenye kitanda ambacho kwamba kitavamiwa, na Sayyidina Ali akalala katika hali ya furaha kabisa, wala hakujali kwamba kitatokea kitu gani wala nini. Hivi ndivyo ilivyokuwa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhama, na ikawa ni kumpa habari Sayyidina Abubakar ambaye ndiye tunayemzungumzia leo. Asema kanat hijratu Nabii sallallahu alaihi wasallam Min Makka ila al-Madina fi yawm al-ithnain fi shahri Rabi' al-awwal. Na kuhama kwa mtume nayo ilikuwa kama siku aliozaliwa yeye, siku ya Jumatatu katika mwezi wa Rabi' al-Awwal mfungo 6. Wakana Abu Bakar hina istadhana an-nabi fi al-hijra faqala lahu la ta'jal qad tami'a bi an yakuna an-nabiy inma ya'ni nafsahu. Asema alikuwa amefanya tamaa Sayyidina Abu Bakar kwamba alipomwambia la'alla Allah yaj'alu laka sahiban, huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata rafiki. Sayyidina Abubakar alikuwa akitumai na akifanya matumaini kwamba huyo rafiki ambaye nitapewa labda ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja fabtaa rahilataini, Sayyidina Abubakar akanunua vipando viwili kwa ajili ya kufanya safari na kuelekea katika mji wa Madina. Akawafungia katika nyumba yake kwa ajili ya maandalizi ya kuhama na kuelekea katika mji wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjia Sayyidina Abubakar akamwambia, haya, ile siku imefika, ile tarikhi au ile siku ya kuhama sasa imefika, na huyo mtu niliyokuambia ni mimi hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kipindi kinachofuata kuelezea vipi walihama. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka vipi salama katika mikono ya vijana 10 waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kumuua? Vipi alitoka katika usiku ule bila watoto wale kumuona, ama ilikuwa vipi? Na maagano yalikuwa wapi yeye na Sayyidina Abubakar ili wakutane kwa ajili ya kuanza safari yao? Inshallah yote hayo tutayafahamu katika kipindi kinachofuata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata hizi nyendo ambazo kwamba masahaba wamekwenda nazo na kuzifanyia kazi katika maisha yetu ya uhalisia ya kila siku. Vipi kusikiliza amri, vipi kusikiliza wakubwa zetu, lakini pia kufuata nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kufuata nyayo za masahaba ambao wao ndio qudwa, ndio vielelezo vyetu, ndio vigezo vyetu vya kuweza kuiga katika kuenda na kuishi na kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mpaka kufa kwetu, ili tupate ile husnul khatima. Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima inda al-mamat. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.